Akizungumza katika kanisa Katoliki la Maliki eneo bunge la Tongaren wakati wa kikao na makatekista wa kanisa la Katoliki kutoka maeneo mbalimbali ya Bungoma, mbunge wa Westlands na mwaniaji wa ugavana kaunti ya Bungoma Tim Wanyonyi aliwasilisha maono yake ya kaunti kwa wananchi yasiyoacha mtu yeyote nyuma. Mbunge huyo amesisitiza kuwa serikali yake itajikita kwenye nguzo mbili kuu, ikiwa ni ushirikishwaji na ujumuishi.
I like leadership of participation. Penye unasikiza watu kwanza ndio ufanye uamuzi ile kitu nataka kufanya. Because if I don't listen to you, nitakuwa nafanya nini? Nikuja tu hapa nasema hapa mnahitaji hii kitu and that's not your priority. You need to express yourself na hiyo ndio tunaenda kufanya. So mimi nikiwa katika uongozi wa kaunti ya Bungoma nitaweka mambo kadhaa mbele. Kitu ya kwanza, participation. Kitu ya pili, inclusivity. I don't want to hear anybody in Bungoma County saying they are marginalized.
Wanyonyi vilevile alisema mtindo wake wa uongozi utaweka kipaumbele kwa mahitaji ya jamii katika kupanga miradi na sera za kaunti ili kuimarisha mshikamano na maendeleo sawa kwa wote. Alieleza kuwa atahakikisha anafufua viwanda muhimu katika kaunti ya Bungoma na kuondoa lindi la umaskini miongoni mwa wananchi.
Ni yangu nataka kufanya nini? Niongoze Bungoma County, niwaletee rasilimali katika milango zenu, tuwezeshe watoto wetu wafanye nini? Wasome, wapate ajira, si ni kweli? Because that is the most important thing. We want to empower our people. We want to remove hii poverty yenye imekuja. Mimi when I was growing up there was no poverty in this county. We used to have cooperative societies. They were very active. But tutaangalia vile tunaweza revive some of these things. We used to have industries in Bungoma. We used to have a cotton ginnery. We had ya tobacco. Tulikuwa sijui na ya nini, vitu mingi tu. But kwa sababu ya leadership ambayo haikuwa na maono, vitu zetu zikaanza kusambaratika. We need now to take off. Tuanze kujenga kwenda juu. Rasilimali iko hapa mingi, we just need to tap it and make use of it.
Wanyonyi alikuwa ameandamana na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga pamoja na wawakilishi wadi wa bunge la kaunti hiyo. Aidha, Wambilianga alilaani kuongezeka kwa siasa za matusi katika eneo hilo, akiwataka viongozi kuzingatia uvumilivu na heshima wanapoendesha siasa zao.
Yeyote ambaye anatembea akifanikisha kwamba Mheshimiwa Tim ameletwa na wabunge anadanganya, kwa sababu Mheshimiwa Tim hajaletwa na wabunge. Na mtu kiongozi, huwezi simama platform unaanza kuongea vitu kama ile mheshimiwa huyu anaongea. We are all the same. Kwa nini mtu asimame aseme huyo mama ameleta mtu fulani, wakaita viwete wote, akawaambia kwamba atawapatia kazi akifika kule kwenye kaunti? Ningependa tu kuchukua nafasi hii kukashifu hiko kitendo na yale maneno ambayo alisemwa na huyo mheshimiwa, na sisi tumuombee tu.
Pamoja na wengine ambao wanaangazia kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma ni ikiwa mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ambaye ni mwanachama wa UDA, aliyekuwa gavana wa pili Wycliffe Wangamati aliyejiunga na chama cha UDA kutoka DAP baada ya kukipoteza kiti hicho kwa gavana wa sasa Kenneth Lusaka, na mwanaharakati Zekaria Barasa ambaye ni mwanachama wa DAP. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.